Utaona ushindi. Roboi manderebosa itapo. Inua mikono yako, msi Bwana, msi Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, mimi nakuhitaji leo, nataka niishi kama ulivyonizaa, kama nilivyozaliwa, nisiishi kwa yale maovu yao, nisiishi kwa ile laana yao, nisiishi kwa vile vifungo vyao, nisitembee na yale magonjwa yao, nisitembee na yale magonjwa yao, nisiishi na ile hali asili ya tabia zao. Baba, umenizaa na kuna vitu umeweka ndani yangu. Baba, kilichomo cha asili yangu ndo naomba kisimame, cha asili yangu ndo kifanye kazi, sio asili ya mababu zangu, sio asili ya baba yangu, cha asili yangu ndo kifanye kazi.
Mama iparabasherere mama mama rebobosaya ikababasherere amandiri pararababo ori mama manderere bash era parababandarababosh kaka ita mama mama
Oh. Hey. Herika Pori
baba ikari mama
Yes, Lord.
parabashatara mama mama
Omba maombi ya kusihi, ukihisi kulia lia, mwambie Baba, mzigo umekuwa ni mkubwa, nimebeba maovu yao, mi bado mdogo, nimebeba maovu yao, mi bado mdogo, yale magonjwa yao nimeyabeba nikiwa bado mdogo, ile tabu zao nimezibeba nikiwa bado mdogo. Naomba Baba, naomba Baba, nimebeba laana nikiwa ni mdogo, nimebeba maovu yao nikiwa bado mdogo, nimeyabeba, yamenizidi, yamenizidi Bwana. Baba, niondolee. Nani anayemsihi Bwana? Omba yeka shaka, ukihisi kulia mlilie yeye. Remebo shaka inama shaka. Kuna mizigo huiwezi, kuna mizigo huiwezi. Ona magonjwa ya presha yamekukamata bado mdogo, ona magonjwa ya sukari yanakuanzia bado mdogo, ona ile laana imekuanzia bado mdogo, ile hali bado mdogo. Uovu umekuzidia wewe, wewe bado kubeba uovu wa babu yako, hauwezi ukabeba mizigo ya baba yako wewe, yamekuzidia. Mwambie Bwana, niondolee Baba, nipumzishe na hii hali, niondolee Bwana. Nani anayeomba mwanangu? Ndio naona, ndio mwanangu, si Bwana, naona ndio, naona naijua nyota yako mwanangu, usitembelee uovu wa baba yako, mama yako, uovu wake usiishi nao, usiishi na ile uovu wa baba yako. Kama yamezaa nje ya ndoa, sio wewe, usiyote uzae kwa baba tofauti. Mwambie Mungu, si Bwana, mwambie Baba, nitolee uovu wa mama, umenibeba, umenizidi, mi bado mdogo, sitaki kuyabeba. Pray.
Baba baba pa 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 ikarabashaka sakatara baba rapanda rabashaka karababa papa tamama
Ai. Hey. Hey. Oh. Setarabo. Watoto bado wadogo,
Nani anamwita Bwana? Hebu omba tu hapo ulipo.
tukiwa bado wadogo,
Shakandara mama.
unashangaa kijana wa miaka,
Ai.
unashangaa kijana wa miaka 15 ameshaumwa sukari. Kijana wa miaka 13, 20, sukari ya ukoo imeanza. Matatizo ya ukoo yanaanza. Bado binti mdogo, una nyota nzuri, lakini ule uovu wa mama yako kuzaa zaidi ya wanaume watatu umekuanzia wewe.
Ai. Ai. Sakakita.
Unaelemewa kiasi kwamba haujui kwa nini unaelemewa.
Ita. Karibosheke.
Unaelemewa hadi unajiuliza, yaani unahisi kuchoka na kulia, unahisi kukata tamaa. Hauelemei wewe, unaelemewa na uovu wa mama yako, unaelemewa na uovu wa baba yako.
Ipo.
Kumbuka ni uovu wa watu wazima, ni uovu wa watu wazima ndio unakuelemea wewe, unakuwa ni mzigo mzito. Amesema njooni wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, na nitawapumzisha. Mwambie Bwana Yesu, mzigo umenielemea, uovu umenielemea, uovu umenielemea. Nani anayeomba? Uovu umenielemea. Nakuwa ni mtu mwenye tabia za ukoo, nakuwa ni mtu msieleweka.
Unabeba laana baba yako huwezi. Uovu wa mama yako huwezi. Nani anamlilia Mungu wake leo? Nani anamlilia Mungu wake leo? Wewe una nyota ya pesa. Wewe binti tajiri. Wewe ni binti tajiri. Wewe ni dada unayefanyikiwa. Wewe ni mtu mkubwa. Usiruhusu uovu wa mama yako kubebe. Hautaweza kubeba.
Jehova, tuokoe Baba.
Kila mtu atabeba mzigo wake.
Seketererebosa.
Hautaki kubeba wewe. Kwa nini ubebe magonjwa ya presha ukiwa mdogo?
Koriboboshakandiribosha.
Kwa nini uanze kubeba ile hali ya kifua kujaa, kifua kuwaka moto, kama mama yako alivyokuwa nayo, kama baba yako aliyekuwa nayo?
Esitatabo. Ibaba pokabo. Isakakakaboshakererebosa. Ai.
Msi Mungu wako, mwambie Baba, huu uovu sitaki niubebe, na kuomba Mungu wangu nisitembelee ile kifungo cha ukoo. Naomba Baba uniondolee. Nani anamsi Mungu? Kanisa, pray.
Yesu, Yesu. Kanisa, omba, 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 omba. Paza sauti yako, omba. Usife kama alivyokufa baba yako. Usife kama alivyokufa shangazi.
Kuna mtu mmoja anashushua mzigo. Kuna mtu mmoja mzigo unamshuka. Kuna mtu mmoja Mungu anashuka mtetee mwenyewe. Kuna mtu roho anatembea kwake. Naona roho anashuka ndani yako wewe. Roho anataka akusaidie. Usitembelee ile laana yao. Wewe una neema yako wewe. Kuna mtu anasaidiwa na roho hapa. Fungua moyo, pray. Yesu. Yamenichosha. Nimeyabeba muda mrefu. Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kubeba ile uovu. Kanisa omba. Kanisa mlilie Bwana. Kanisa lilivunjika. Nimechoka kubeba maovu ya mtaa, kubeba maovu ya wazazi wangu. Kuna mtu anasaidiwa. Kuna mtu anasaidiwa. Kuna mtu anasaidiwa.
Shuka Baba, tunakuita. Shuka Baba, tunaanza na wewe. Shuka Baba, utuokoe. Shuka Baba, utuokoe. Shuka Baba, utuokoe. Baba, shuka. Baba, shuka Baba. Shuka Bwana. Shuka.
Vazi linavuliwa. Vazi linavuliwa. Lazima wa mtu mwingine. Vazi linavuliwa.
Usimzuie Roho, usimzuie Roho, usimzuie Roho, usimzuie Roho. Fungua tu moyo wako. Naona nguvu ya Bwana, naona mkono wa Bwana. Angalia anavyoshuka, angalia anavyoshuka, angalia anavyoshuka, angalia anavyoshuka, angalia anavyoshuka, angalia anavyoshuka. Akarabababababa.
Jesus. Jesus.
Elohim, Elohim,
Aya, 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 aya.
Elohim,
Ayaso maribosakata. Iboseke matora ramashona ramamabota. Jesus. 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 Shita rekodos. Popata. Puta. Sokota.
Walitenda dhambi na wao wako,
Yepopa.
tumeyabeba maovu yao, sasa yametuzidia, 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 uovu wametuzidia, mzigo ni mkubwa Bwana, yametuzidia.
Yesu.
Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Beba nadhiri yako, njoo na nadhiri yako mbele.
Yange nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Amen. Kwa nini leo na kuanointi mafuta haya? Nisikilize, hii nitaifanya kama safari 4. Kwa nini leo nakupaka mafuta haya? Maana ya mafuta, to be anointed ni to be sanctified, kuhalalishwa, kuhalalishwa kwamba wewe ni wa Mungu, wewe ni wa kitu fulani. Na kupaka mafuta kwa sababu ya kwamba nataka nikuhalalishe kwanza, namba moja, ya kwamba wewe you are belong to God, you are not belong kwa ile miungu ya kwenu. Unanielewa? Ili utakapoanza kupigana ile miungu isikudai. Na ndio maana mnielewe, baadaye nitawatoa, tutatumia mafuta anointed oil mara 4. Nimesema beba sadaka yako, unaijisikia ndio nayo. Hii ni mali yao. Ataki na mafundi na mafundi wamehudhuria pale, gari haziponagi. Kuna vitu utavichukua hapa, mafuta ya upako, unaenda kuvianoint, unamwambia Mungu, hivi ni vya kwangu, havitakiwi kumilikiwa na mizimu ya kwetu. Ili uvimiliki. Kuna vingine unadaiwa mpaka leo na miungu yenu, inakudai ndoa, inakudai maisha yako. Mnanielewa watu wa Mungu?
Sasa shindana huu upinzani, shindana hii hali, usiwe mwilini. Hakikisha unakaa vizuri. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Nyosha baba. Wewe tulia tu. Baba, mafuta haya. Baba, nina mwanangu mtu huyu kwa damu ya Yesu na mwalalisha kuwa mali yako, si mali ya miungu ya kwao, si mali kabisa ya miungu ya kwao. Huyu anaifanya kazi yako, anatumikia madhabahu yako. Baba, naachilia nguvu ya kushinda uovu ya miungu ya kwao kwa damu ya Yesu. Mwache tu nguvu ya kushinda miungu ya kwao, acha aende kwa damu ya Yesu. Shate na boshapa. Baba, namwalalisha uovu wa kwao asitembee nao, uovu wa mama yake na baba yake asitembee nao, in the mighty name of Jesus. Power, namwalalisha yale magonjwa ya asili ya ukoo asitembee nao kwa jina la Yesu. I announce you now, wewe ni mali ya Bwana, mtumishi wa Mungu. Mizimu na uovu wao isikae ndani yako kwa damu ya Yesu. Na kuhalalisha, kama baba akuolewa akuoa, kama mama akuolewa, wewe lazima uolewe. Mizimu si mali yao, wewe si mali ya mizimu. I announce you now in the mighty name of Jesus. Na kuhalalisha, I announce you, wewe si mali ya miungu ya kwenu, asili ya miungu ya kwenu kwa jina, kwa damu ya Yesu. Pori na mashapa. Na kuhalalisha kwa damu ya Yesu, wewe si mali ya asili ya miungu ya baba yako. Usitembelee laana, usitembelee zile tabia za ukoo, magonjwa ya ukoo yasiende na wewe. Bibi yako asijihalalishe kwamba wewe ni wake. Usitembelee miungu ya kwenu, wewe ni tajiri. Usitembelee laana ya baba yako na mama yako, ile mizimu wametenda dhambi wao, uovu usibebe wewe kwa damu ya Yesu. I announce you now. Usitembelee laana ya baba yako, laana ya mama yako, usitembelee binti yangu, usitembelee nayo, usiishi nayo kwa damu ya mwana-kondoo. Usitembee na ile hali in the mighty name of Jesus. Porobo shapa na kuhalalisha, usitembelee maovu yao, usitembelee uovu wao, usitembelee Baba, na kuhalalisha magonjwa yale ya ukoo yasikuangamize wewe. Wewe ni mtumishi, ishi miaka mingi kwa damu ya Yesu. Inama shapapa, umasikini wa ukoo usiende na wewe kwa damu ya Yesu. Usitembee na wewe ile laana ya ukoo, usitembee na wewe kwa damu ya Yesu. Lazima ufanyikiwe. Mama, usitembee na ile hali laana ya ukoo, usitembee na wewe. Wewe na kuhalalisha ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana. Mwanangu, usitembee na ile roho iliyomtesa na kuua mama yako, usitembee na uovu wao, tembea na uwepo wa Mungu. Pori na mama yote shaka papa ina mashapa shandarabo shatetete. I announce you now. Pori na mashapa na kuhalalisha kwa mali ya Bwana. Usitembee na ule uovu wa nyumbani kwenu. Mzigo ni mzito, hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kutembea nao. Viongozi wawili mnakuwa mnanifuata nyuma, hatuwezi kuishi nao. Toka huko na kuhalalisha, usitembee na ule uovu, usitembee binti yangu. Mungu amekupa nyota nzuri, uishi na ile nyota, ufanyikiwe, uwe furaha mama yako, uwe baraka wazazi wako. Usitembelee uovu wao kwa damu ya Yesu, usitembelee uovu wao kwa damu ya Yesu, usitembelee, usitembelee, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pamerebosha papa inima amani imeshampaka mafuta, anaweka sadaka yake, anaondoka. Ikiwa nimekupaka, weka sadaka yako. Mwanangu, usitembelee uovu, usitembelee vile vifungo, usitembelee, usitembelee kilichomo ndani yako. Acha Mungu akitumie. Usibebe mzigo wa uovu wa wazazi wako kwa damu ya Yesu. Rebosha papa, usitembelee vifungo vile kwa damu ya Yesu. Usitembelee laana kwa damu ya kondoo. Usitembelee vifungo vile, usitembelee in the mighty name of Jesus. Panaraboshapa. Mama, agano ya miungu ya babu yako, miungu ya kwenu, usitembelee maagano kwa damu ya Yesu na kuhalalisha kwa mali ya Bwana. Usitembee kwenye ile laana ya kwenu, usitembee kwenye laana ya miungu ya kwenu, usitembee shandarabosha. Pori na mashapa kia shete kapapa, usitembee kwenye ile laana ya ukoo, Ukoo, laana ya kabila, laana ya kabila, laana ya kabila, laana ya ukoo, usitembee kwa damu ya Yesu. Inamaraposhapa kwa damu ya kondoo na kuhalalisha uwe mali ya Bwana. Usembelee miungu ya babu yako, miungu ya kwenu, matambiko ya ukoo yaliyotambikiwa isiishi na wewe, uovu wao usiwe juu yako na kutoko shanderebo wewe na uzao wako kwa damu ya Yesu. Usembelele laana yao rinamashapa na kuhalalisha kwa mali ya Bwana. Usembelee na kuhalalisha mwanangu, usembelee vile vifungo vya kwenu, vifungo vya ukoo, kama wazazi waliroga na wakaua, wewe ni mali ya Bwana kuanzia leo na kukomboa. Shaterabo shapa. Usiishi maisha yao, usibebe uovu wao, hautaweza mzigo huo, hautaweza mzigo huo na kuhalalisha, hautaweza mzigo huo. Samehe uovu wao, hautaweza mzigo huo. Samehe. Chomoka, iachie upate watoto, uzae, uzae. Jesus. Shanderebo, usembelele uovu, usembelele laana. Chomoka shate kababa. Chomoka nafsi yake kwa jina la Yesu. Maana tambiko yaliyofanyika kwenu, tambiko ya wazazi wako, chomoka Jesus.